Asende kutukuzwa kwa yote.
Aha.
Yesu alisali kwa njia ipi?
Ipi? Aha.
Ndiyo.
Tutaweza kuanza na kitabu kile cha Luka 6 mstari wa 12.
Karibu.
Tutasoma kitabu cha Luka, na kabla niweze kuanza na kitabu cha Luka 6:12, nitaweza kuanza na kitabu cha Mariko 1 aya ya 35.
Sauti.
Ewa.
Kitabu cha Mariko 1 aya ya 35 inasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Hapa tunaona kwamba katika kitabu cha Mariko 1 aya ya 35 inatuambia kwamba Yesu kuna mahali alikuwa akiondoka akiamka asubuhi na kuenda kuomba. Sasa wakati alfajiri,
Asubuhi saa ngapi? Asubuhi saa ngapi? Mbona nyinyi waabudu saa 8?
ngojea utauliza swali lingine.
Ni swali ingine hiyo.
Haya.
Kwanza nimalizane na swali hili.
Alikuwa akiabudu vipi?
Yesu alikuwa akiamka na anaenda kusali asubuhi.
Swali.
Na sasa Yesu alikuwa anasali kwa njia gani?
Mpige picha.
Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Luka 22, kitabu cha Luka 22 aya ya 40 hadi 42.
Mm. Mhm. 7. Mm.
Andiko linasema hivi.
Mimi mchungaji. Sawa, ehe.
Aya ya 40 inasema, alipofika mahali pale, yani Yesu alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Mhm.
Mstari wa 41 inasema, mwenyewe akajitenga nao kwa kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Mm. Ah ah, kuna
Yesu tumeona alikuwa akisali na alikuwa anaomba kwa kupiga magoti.
zima speaker. Alikuwa.